Na sekta zingine. Sekta zingine ukikosea matokeo ni pale pale yanaonekana. Kwa mfano, tukimpa mtaalamu atujengee barabara, kama yule injinia hayuko makini, au atujengee kivuko cha kwenda Ruvuma, kama lile daraja halikujengwa kwa umakini, matokeo yake tutayaona hapo hapo. Ile gari wakati inavuka itatumbukia. Sasa matokeo ya elimu ni tofauti kidogo. Kwanza tunaangalia matokeo ya awali ni kwenye mtihani. Watoto hata kama wameelimika sana, lakini kama performance yao kwenye mitihani hawakupata nafasi, manung'uniko yanatokea katika jamii. Manung'uniko yakitokea yana athari zake. Athari ya kwanza ni yule aliyekabidhiwa ile jukumu, mwalimu. Akipita kwenye jamii hatakuwa na heshima yoyote. Kila mmoja atamzomea na atamzodoa kwamba huyu yuko hapa miaka 14, lakini shule hii haijawahi kupeleka watoto hata mtoto mmoja sekondari. Kwa hiyo atamzodoa yule mwalimu. Na binadamu kwa asili akizodolewa anakosa amani, anakosa nguvu, ile motivation inapotea. Kwa hiyo lazima tuwe makini. Mwalimu ana struggle sana, ahakikishe kwamba angalau kuna ufaulu unaoonekana. Potelea mbali wakose nafasi, lakini angalau wamefaulu, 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 sikufelisha hata mmoja. Mwalimu anatembea kwa heshima barabarani kwamba mimi sikufelisha mtoto hata mmoja. Hayo ndio matarajio makubwa ya mwalimu. Lakini matarajio ya mzazi ni kwamba afaulu kutoka ngazi hiyo aende ngazi nyingine na baadaye aweze kuajirika. Lakini matarajio ya nchi ni tofauti kidogo, ni kuona watu wameelimika, wamepata maarifa, na kwa hiyo wanakuwa ni competent citizens, ni raia makini. Raia makini ni wale wanaojielewa, ni wale wanaoweza kuyatawala vizuri mazingira yao. Sasa tumekutana hapa kufanya tathmini. Tunataka tuangalie wapi tulipotoka, lakini vile vile tunataka tuangalie malengo yetu tulikuwa tumeyaweka ni yepi. Kila kitu lazima kiwe na malengo, hatufanyi kienyeji. Malengo ya daktari ni uponyaji. Tabibu kila siku wagonjwa wanakuja, customer care, wasikilize, awatibu, wapone. Haidhuru wengine hawaponi kwa nguvu za Mwenyezi Mungu, wengine maisha yame expire pale pale, lakini daktari bado ataendelea kuwa na confidence. Hatusemi kwa sababu daktari watu aliowatibu watano wote wamefariki, hatuendi kumuona tena. Hatutibu malaria, tunaendelea kwenda. Mwalimu, watoto wakifeli mara nyingi sana tunawanyanyapaa walimu. Kwa shule za serikali sio rahisi sana kuona unyanyapaa. Kwa shule za private, huyo mwalimu atafukuzwa, ataachishwa kazi, au mwenye shule hatapelekewa watoto tena, kwa sababu performance ya watoto right away inaonekana kwamba hawajafaulu vizuri. Lakini lazima tuangalie utekelezaji wa shule zetu kuanzia darasa la kwanza mpaka madarasa ya juu. Hivi tuna changamoto zipi ambazo zinaweza zikaondolewa na ambazo ziko juu ya uwezo wetu? Lakini lazima tuangalie matokeo ya vidato vyote. Kama ni darasa la pili, matokeo yakoje? Kama ni darasa la nne, matokeo yakoje? Kama darasa la saba, matokeo yakoje? Na kadhalika na kadhalika. Lakini lazima pia, kama nilivyosema awali, lazima tusikilizie umma unasemaje, tunakwenda vizuri? Na lazima tuangalie serikali inasemaje. Tumeigusa pazuri serikali, kwa sababu ndio mwajiri wetu, ametuleta hapa. Hatuna kazi nyingine, kukicha asubuhi ni kushughulika na shule, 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 shule. Je, anaridhika huyo bwana serikali kwa kazi tunayoifanya kwenye shule zetu za msingi? Sasa kwa Songea, manispaa ya Songea, katika elimu ya msingi tunaonekana tunafanya vizuri, kwa sababu mimi nimekuwepo mkuu wa wilaya hapa miaka huu sasa karibu baada ya mwezi mmoja nitatimiza miaka 3. Ni muda mrefu sana kwa mtu kuweza kufanya tathmini.
Ulipotokea na jinsi ulivyo watu uliofanya nao kazi, tofauti na mtu aliyekaa mwaka mmoja. Songea Manispaa kwa miaka yote mitatu niliyokuwepo hapa imekuwa namba 2 katika mkoa. Katika halmashauri zetu zote 8, Songea Manispaa inakuwa ni namba 2 katika performance. Lakini haijafanya vizuri sana ukilinganisha na miji mingine iliyoko makao makuu ya mkoa kama vile Iringa, kama vile Mbinga, Njombe mji, kama vile Mbeya jiji, kama vile Sumbawanga, kama vile Mpanda Manispaa, kama vile Shinyanga Manispaa. Hatujafanya vizuri. Hiyo ndio bahati mbaya sana. Mazingira ni mazuri sana, hali ya hewa ni nzuri, chakula kipo, walimu wapo kutosha, vitabu vipo, madarasa yapo, na tuna historia kubwa ya elimu. Songea ndio mahali ambapo elimu ya vitabu ilitangulia siku nyingi. Dini zote zilianza zamani sana. Waislamu hapa wapo siku nyingi sana, kabla hata ya Wakristo hawajafika, wamisionari. Waislamu tayari walishakuja hapa kutokea Kilwa kwenda huko Malawi na kwenda Msumbiji na madrasa zao. Ukienda hapo Matomondo hapo utakuta miji mikongwe sana ya Waarabu ambayo ilianza madrasa. Madrasa na sio jambo la ajabu. Madrasa ni shule tu, ni shule ya kawaida tu. Inaweza kuwa ni bush school au shule ya kijijini ya porini huko, lakini utafutaji wa maarifa katika mji wa Songea umeanza zamani sana.